You are watching Katonzo Live TV. With God we can move.
Hii nchi ni nchi inaendeleshwa na katiba na sheria. Na mambo ya kuabudu, sisi tuko huru kuabudu kulingana na vile sisi Biblia inatuambia. Na kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hivyo kwa sababu ikiwa mambo ya Mkristo mmoja akipatikana ako na shida, mwili wote wa Kristo unajumulishwa na kuambiwa kila mtu ako na shida au yeye ni mhalifu. Sisi hakuna kitu cha mtu tumeharibu, lakini huwezi kwenda kuchukua Wakristo wote wa Catholic useme wote ni wahalifu na ni wauaji. Ni vile tu mnasikia saa ingine kuna terrorists, na hawa terrorists wametoka katika dhehebu moja au mtu amejitokezea extremist wa Muslim, lakini huwezi kuchukua ujumulishe Waislamu wote na kusema Waislamu wote ni terrorist. Na hiyo tukianza mambo kama hayo yanaweza kuleta shida sana katika nchi. We have a law where when somebody is a criminal, the procedure, how it's supposed to be done. But we cannot stand there and say, because one Christian has been caught in a certain compromising position, so the whole body of Christ must be condemned. No, we must stop that because it is not right. Criminal is a criminal, a terrorist is a terrorist, a murderer is a murderer. Just take the murderer, let them go through the law and let them be prosecuted and let us know what they did. If they are guilty, they are put behind the bars. But you cannot condemn every Christian. In the whole world, we have over 3 billion Christians. You cannot ram them and call the body of Christians thieves or whatever it is. And if you have to apply law, it must be fair to all religions. And that must be the way we do it. Na kama kuna mhalifu, sisi tunasema kama Paul Mackenzie ako na shida na amepatikana, huyo ni Paul Mackenzie. Hata mama yake asiingizwe kwa hiyo, hata baba yake na familia yake haiko hapo, na kanisa la Bwana liachiliwe, kwa sababu huwezi kuchukua mtu mmoja na kwa sababu ulikuwa na mambo yako unaingiza maneno, unaanza kusema sijui makanisa ilifanya. Paul Mackenzie sio kanisa. Yeye hata anasema si pastor, yeye ni mister. So we treat him as he is. A criminal is a criminal. A terrorist is a terrorist. Na tujue katika haya maneno, na ndio nasema lazima tuyaongee, kwa sababu tusipoongea watu watachukulia ati sisi tunasema sisi Wakristo ni wahalifu. Kuna Wakristo bilioni mingi katika hii dunia, na hawa Wakristo huwezi kuwajumulisha na kusema hawa wote ni criminals. Kwa hivyo tuende katika mahali vile katiba imetuwekea.